Jengelezea hapa ili pasiwe hivi, yani pawe rasmi. Sasa umejengelezea mtu asiweze kutumbukia. Inagharimu shilingi ngapi?
Maximum labda pengine tungeweza kukaa kutathmini kwamba itaweza kwa kiasi gani, tipu ngapi za mawe zinaweza kutumika.
Sasa nakuachia maelekezo nani?
Baada ya hapo.
Yeah.
Lazaro.
Ndio.
Utawasiliana na huyu fundi. Tembelea wananchi kwa sababu ndo kazi nilionayo.
Amina.
Umenielewa?
Ndio.
Alafu nchi ina matatizo mengi. Tukiwaachia tu wabunge wa majimbo hawawezi. Huo ndo ukweli. Tunahitaji kusaidiana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitazunguka kwenye mkoa huu wote. Nitaenda Ludewa, nitaenda Makete, nitaenda Makambako, nitaenda Wanging'ombe kwa sababu mimi ni mbunge wa mkoa. Popote nakanyaga kuwasikiza wananchi wangu. Kwamba Luponde ndani ya halmashauri ya mji mpaka leo mnachota haya maji machafu na hamjawahi kutana na maji ya kwenye bomba. Mtu kuelewa ni ngumu. Ndio maana imebidi nije tuziambie mamlaka kwamba Luponde kuna shida kubwa ya namna hii. Kwa sababu tusipofika wawakilishi wenu na kuyaripoti huko hawezi kujua. Nyinyi mnafikiri mamlaka za maji zitashuka huko?
Hamna.
Zinajua hii changamoto?
Hazijui.
Ndio maana sheria iliwahurumia, iliwaweka watu wanaitwa wabunge, madiwani na wenye viti wa vijiji. Ndio wawakilishi wenu, kazi yao ndo hii, kusikiliza changamoto zenu na kuipelekea serikali ambayo inatakiwa ndo itekeleze. Mmenielewa ndugu zangu wa Luponde?
Ndio.
Au hamjui kwamba mimi mbunge nalipwa posho?
Unajua sana.
Tunajua.
Ambazo ni kodi zenu.
Ndio.
Nalipa kodi kila siku.
Ndio.
Mmenunua soda, kitenge, bia. Leo mmekunywa maji, mmenunua na viatu. Hizo zote ni kodi mnalipa. Kwa hiyo mimi na nyinyi waandishi wa habari niwaambie tu kweli, nitaendelea kupiga picha sana, kwa sababu mimi kwa taaluma ni mwanasheria. Huwezi kwenda mamlaka ya maji ukawaambia Luponde kuna changamoto ambayo hujaenda kuiona na huna ushahidi. Kisheria ni kosa.